Unyanyasaji wa ukatili katika jamii, ushiriki katika masuala ya uelewa na uhamasishaji wa kupiga vita matendo hayo ni njia muhimu ya kuhakikisha kundi hilo linalohusishwa na matukio ya unyanyasaji kama sehemu kubwa kuwa chachu ya mabadiliko. Umoja wa Mataifa umetaka ushirikishwaji wa makundi ya vijana, watu wenye ulemavu na mahitaji maalumu uwe miongoni mwa vipaumbele. Mwanahabari wetu Idi Uwesu na maelezo zaidi.
Siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambayo ni maadhimisho yalikuwa yakifanyika na Umoja wa Mataifa yanakamilika hii leo ikiwa ni siku ya haki za binadamu ulimwenguni. Hapa katika ofisi za Umoja wa Mataifa jijini Dar es Salaam kunafanyika kongamano maalum la vijana ikiwa ni sehemu ya jamii ambayo ina haki na wajibu mkubwa katika kuhakikisha unyanyasaji wa kijinsia unatokomezwa katika jamii zetu. Umoja wa Mataifa unatoa nafasi kubwa kwa vijana kuhakikisha linakuwa kundi lenye uelewa na kuthamini zaidi haki wa masuala ya usawa wa kijinsia.
Tunaongea na vijana sana waweze kutambua kuhusiana na masuala ya haki za binadamu, lakini jinsi gani inavyoingiliana na ukatili wa kijinsia, kwa sababu haki za binadamu na inaingilia.